Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Mratibu wa mradi wa kudhibiti SUMUKUVU nchini CLEPINE JOSEPHAT amesema elimu kubwa iliyotolewa na wataalam kutoka Wizara ya Kilimo kwenda kwa wanahabari itasaidia kuhakikisha jamii ya Watanzania inapata elimu juu ya SUMUKUVU nchini.
Kwanza nadhani umepata elimu kubwa kutoka kwa wataalamu juu ya SUMUKUVU ambayo kwa kitaalamu inaitwa aflatoxin. Ni tatizo ambalo linasumbua, si tu kwamba limetokea kwa mara ya kwanza Tanzania, ni tatizo ambalo limetokea katika miaka mingi. Miaka 1800 limesumbua sana katika nchi za Ulaya, lakini hapa upande wa Afrika Mashariki miaka 2014 tatizo hili lilitokea katika nchi za Kenya, lakini pia na mataifa mengine yamekuwa yakikabiliwa na tatizo hili. Sasa sisi kwetu hapa tatizo hili lilipotokea 2016 kutokea mlipuko hapa kwenye mikoa ya kati Dodoma na Manyara, na watu zaidi ya 69 walipata tatizo hili na 19 walipoteza maisha. Na baada ya uchunguzi wa kina ilionekana kwamba ni uchafuzi wa sumu aina ya aflatoxin kwenye mazao ya mahindi, hususan mahindi na karanga, na hivyo kuonekana kwamba sisi kama sekta ya kilimo tunahitaji kufanya jitihada za kutosha katika kuhakikisha kwamba chakula kinachozalishwa ni salama kwa ajili ya matumizi ya binadamu na wanyama. Hivyo basi mradi huu, kufuatia tatizo hilo, mradi huu uliibuliwa ambao umejikita katika maeneo makubwa mawili. Eneo la kwanza, naweza kusema maeneo makubwa matatu. Eneo la kwanza ni ujenzi wa miundombinu ya msingi katika kudhibiti tatizo hili. Tatizo hili, uotaji wa fungus ambaye anazalisha SUMUKUVU unasababishwa na mazingira. Kuna mazingira wezeshi ambayo yanaweza kufanya fungus yawepo. Kwa hiyo kufuatia mazingira hayo tunajenga miundombinu kuanzia kwenye ngazi ya kaya mpaka katika soko. Kwa hiyo eneo la pili tunaimarisha taasisi za udhibiti kwa kununua vifaa vya kisasa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba zile taasisi zinafanya kazi kwa uwezo wake mkubwa. Kwa hiyo tutanunua vifaa vya kisasa kwa ajili ya kuimarisha taasisi ya TBS, lakini taasisi za utafiti TARI, na kule kwa upande wa Zanzibar ZFDA na Zanzibar Agricultural Research Institute. Eneo la tatu ni elimu. Elimu, tunatoa elimu katika ngazi zote. Tunatoa elimu kwanza, tunatarajia kusupport au kusaidia vijana zaidi ya 30 katika kuwajengea uwezo wa kitaalamu mkubwa, kwa maana ya kuwasaidia kufanya masters na PhD katika eneo la udhibiti wa SUMUKUVU. Vijana hawa ni wale ambao wanatoka kwenye taasisi za serikali ili kuweza kuimarisha uwezo wa kitaasisi. Lakini pia tunatoa elimu kwa wakulima. Tunatarajia kufikia mkulima mmoja mmoja zaidi ya 60,000, lakini kupitia vyombo mbalimbali kama hivi nyewe waandishi wa habari tulivyowaita hapa, ambao mtaendelea kutoa elimu, tunatarajia kufikia wananchi wengi na umma mzima. Lengo kubwa hapa niseme kwamba suluhu ya tatizo la SUMUKUVU iko mikononi mwetu. Kilichokuwa kinapungua ni kwamba watu wengi walikuwa hawajui SUMUKUVU ni nini, madhara yake ni nini, lakini njia ipi bora ambayo inaweza ikatumika kudhibiti tatizo hili. Kwa mfano, wataalamu wanasema kwamba mkulima akiweza kuzingatia kanuni bora za kilimo tangu wakati wa kupanda mpaka wakati wa kuvuna na kuhifadhi, basi utapunguza tatizo hili kwa zaidi ya asilimia 75. Na hiyo asilimia 25 inayobakia sasa ni mfanyabiashara anayenunua kutoka kwa mkulima kwenda sokoni na kuhakikisha kwamba mwisho yale mazao yanamfikia mlaji yakiwa katika mazingira ambayo ni salama. Kwa hiyo watu wengi wamekuwa wakipata madhara haya ni kwa sababu ya kutokuwa na elimu. Lakini tunaamini kwamba tukishirikiana sote kwa pamoja na wataalamu wetu wa kilimo, wataalamu wa afya kutoa elimu, lakini pia na nyinyi waandishi wa habari, elimu ikafikia kila mmoja.
Anaweza kadhibitiwa shambani kwa kutumia kilimo, mbinu bora za kilimo. Mbinu bora za kilimo ni zipi? Cha kwanza ni utayarishaji wa shamba. Shamba liwe safi na liwe limelimwa vizuri. Alafu la pili nimesema ni uchaguzi wa mbegu bora. Mkulima apande mbegu bora, lakini mbegu ambayo imepatikana katika Sehemu sahihi ambayo imefanyiwa utafiti, lakini pia mbegu ambayo imetiwa dawa ili sumu wengine wasipate nafasi ya kuingia. Na la tatu nimesema ni upandaji kwa wakati, yaani kila ukanda una wakati wake sahihi wa kupanda hizo mbegu. Mbegu zipandwe kwa wakati. Ukichelewa sana kupanda unaweza kukumbana na changamoto pia za tabia za nchi na kadhalika, lakini ukichelewa sana, ukiwahi pia ni tatizo na kadhalika. Na lingine nimesema ni suala la kufanya kilimo mzunguko. Si jambo zuri kupanda zao la aina moja mara kwa mara katika eneo moja, kwa sababu wadudu pia wanazoea, kwa hiyo wanakuwa wengi. Kwa wakati unavyopanda lile zao, basi wadudu wanaongezeka kila mwaka na magonjwa yanaongezeka kila mwaka katika eneo husika. Sasa mkulima kama ana uwezo, basi anaweza akafanya ile kilimo mzunguko, kwamba mwaka huu akapanda mahindi eneo hili, alafu mwakani tena akapanda maharage, mwaka kesho akapanda labda alizeti na kadhalika. Lakini kikubwa ni kutumia madawa kudhibiti wadudu, muhimu sana, kwa sababu sumukuvu anategemea mmea uwe na udhaifu fulani, aidha umeshambuliwa na wagonjwa na magonjwa au umeshambuliwa na mdudu. Sasa yale majeraha ya wadudu ndio sumukuvu ama kuvu anayesababisha sumu anapenda sana kuyatumia maeneo hayo, yaani anatumia udhaifu. Ni kama kirusi cha korona ambayo lazima kwanza mtu uwe na maradhi mengine ndio ikuchukue kwa haraka zaidi. Sasa kama endapo wadudu hawajadhibitiwa, magonjwa hayajadhibitiwa, basi ni rahisi sana kuvu kuingia shambani alafu akasababisha sumu kuvu. Lakini kingine ni kupalilia shamba liwe safi. Shamba linapokuwa safi inavunja ule mzunguko wa wadudu wanaoleta magonjwa mbalimbali akiwemo kuvu anayesababisha sumu kuvu pamoja na magonjwa mengine. Sasa hayo ni mambo ambayo mkulima akiyazingatia, tunaamini kabisa amedhibiti tatizo la sumukuvu kwa zaidi ya 80%.